Mtakwenda mahakamani wote, mtafungwa. Hakuna atakayetoka kati yako wewe na wenzio, wote mtafungwa. Kweli uko tayari kwenda kukaa gerezani, kwenda kugombania maharage ya serikali, ikiwa wewe bado ni msichana na una uwezo wa kuendelea na maisha na kula starehe vizuri kabisa?
Afande, ilikuwa tunakunywa chai. Lisa akaenda kumfungulia mgeni aliyekuwa anagonga hodi. Mara ghafla tukasikia pa
Ni nini hiyo?
risasi, nafikiri ilikuwa risasi. Naomba tusaidie, sisi ni kama wadogo zako. Nitakupa pesa nzuri.
Nisikilize vizuri, nitajaribu kuwasaidia. Yule tuliokuwa naye ni Obela, na yule mwingine
Kachio.
nampenda sana yule. Kama vipi utaweza kuzungumza naye ili aweze kuwa na mimi kimapenzi, awe mpenzi wangu, nitawasaidia.
Kama akikubali ni sawa. Si unajua mwili wa mtu unamilikiwa na serikali yake mwenyewe. Siwezi kumwambia tunaomba mwili wako tuutumie kutatua matatizo yetu.
Ni sawa, hata yeye pia ni msichana mrembo, ni msichana mzuri tu. Kama yeye pia unaweza kukubali kuwa na mimi pia sio mbaya, itakuwa ni vizuri ili mimi niweze kupata nguvu ya kuweza kuwasaidia, kwa sababu kesi yenu ni ngumu. Kesi yenu ni ngumu sana, tena haswa kwa upande wako.
Najua, lakini siwezi kuuza utu wangu kwa ajili ya tatizo lolote litakalotokea kwenye maisha yangu. Tuongee biashara bro, nikupe shilingi ngapi ili uweze kutusaidia?
Sihitaji pesa, nitawasaidia tu. Anyway, nitakuja kuwatazama pale nitakapokuwa.
Mahabusu. Sasa kama tukiingia mahabusu tutatokaje?
Niko tayari kuriziki kazi yangu na maisha yangu kwa ajili yako. Twende.